Gilly Bonny Online TV.
Kwa dhati kabisa niweze kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kupata msiba mkubwa wa waziri wetu wa ulinzi na jeshi la akiba Mheshimiwa Kwandikwa. Lakini salamu hizi pia ziende kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama katika nchi yetu ndugu yetu Mabeyo. Lakini sambamba na hilo, tunatoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pongezi hizi pia tunazitoa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anapambana vizuri na janga la corona au Uviko 19 ambalo limeikumba dunia. Tunampongeza kwa sababu tunaona hatua mbalimbali zinachukuliwa, wananchi wanapata chanjo, lakini bado wanaendelea kujikinga. Kwa hiyo tunatoa pongezi za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunaungana naye katika jambo hilo, hasa katika kulinda afya za Watanzania wote. Lakini pia tunampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa imani yake kubwa kwa vijana ambao amewateua katika nafasi mbalimbali katika nchi yetu. Tunaamini vijana hao watakwenda kufanya kazi bora, kazi iliyotukuka, na tuwasisitize vijana wenzetu ambao wamepata imani hiyo kwamba waende wakafanye kazi kwa uaminifu na uadilifu wa hali ya juu, waende wakamsaidia Mheshimiwa Rais, waende wakailinde imani ambayo Mheshimiwa Rais amewapa katika kutoa utumishi kwa Watanzania wote, kwa sababu imani aliyopewa ni imani kubwa, na sisi vijana tunamwambia Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana na tutazidi kufanya kazi kwa unyenyekevu na uadilifu wa hali ya juu. Lakini sambamba na hilo, kuna baadhi ya mambo ambayo nilipenda niyazungumze. Hasa tumeona katika vyombo vya habari kwamba wanahamasishana vijana wa BAVICHA wakiongozwa na mwenyekiti wao ambaye jina lake sijalipata vizuri, kwamba tarehe 5 waende mahakamani, waende sijui wakadai haki, waiamrishe mahakama iweze kumfutia mashtaka mwenyekiti wao wa chama taifa ndugu yetu MBOWE. Sasa ningependa tu kusema mambo machache. Kwanza, mwenyekiti wa BAVICHA lazima atambue nchi hii inaongozwa kwa misingi ya katiba na sheria, na mambo yote yako kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Hivyo anapoingilia uhuru wa mahakama atambue anavunja sheria za nchi yetu, na siku zote wao wamekuwa wakijipambanua kwamba wanataka demokrasia, wanataka mahakama iwe huru na mahakama iweze kufanya kazi zake bila kuingiliwa na mtu yoyote. Sasa tunashangaa kuona kwamba mwenyekiti anaita presi, anahamasisha vijana waende mahakamani, waende kuiamrisha na kuitaka mahakama kwamba iweze kumfutia mashtaka mwenyekiti MBOWE. Sasa jambo la kujiuliza, yeye kwanza hana mamlaka hayo, lakini kwa wale wote ambao wanaamini mihimili hii mitatu, bunge, serikali na mahakama, kila muhimili unafanya kazi kwa namna yake. Sasa wanapotaka kuingilia mahakama, maana yake wanaenda kuingilia sheria za nchi yetu, jambo ambalo halikubaliki. Sasa nimwelekeze na nimwambie kwamba ana wajibu wa kutii sheria, lakini hana wajibu wa kuwataka wananchi au vijana waende mahakamani kuishinikiza mahakama. Mahakama ni mhimili ambao unajitegemea, hivyo wamwache hakimu au watu wa vyombo husika waweze kufanya kazi zao kwa uhuru pasipo kuingiliwa na mtu yoyote. Lakini sambamba na hilo, unapoenda kueleza kwamba mnataka afutiwe mashtaka, umejiridhisha vipi kwamba hana makosa? Kwa sababu katika nchi yetu hakuna mtu aliye juu ya sheria. Ukiwa mwenyekiti wa chama cha siasa, ukiwa raia wa kawaida au mtu yoyote, endapo utakamatwa au utakutwa na makosa, kitu kinachotoa haki na maamuzi ni mahakama. Sasa ukishinikiza mahakama ifute, maana yake wewe unaenda kinyume na sheria za nchi yetu. Nitawakumbusha juzi hapa, takriban miezi kadhaa imepita, tuliona tulikuwa na Mheshimiwa DC wa Hai Ole Sabaya, alikamatwa, amefikishwa kwenye vyombo vya sheria na CHADEMA walishangilia, wakaipongeza mahakama inatenda haki. Kwa nini leo MBOWE amekamatwa na wao wanaanza kusema MBOWE anaonewa? Wasiwe na double standard. Yoyote anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria endapo itathibitika ametenda yale makosa. Sasa makosa yako mahakamani. Leo unasema watu waende kushinikiza mashtaka yafutwe. Huu ni utovu wa nidhamu kwa mihimili hii ambayo inasimamia sheria. Hivyo nimtake ndugu Pambalu aachane na mambo ya kitoto na siasa ambazo zimekosa hoja, aache vyombo husika vidili na watu kadri ya makosa yao. Mwisho wa siku vitatoa hukumu na tutaujua ukweli uko vipi, lakini sio kushinikiza mambo ambayo yanakinzana na sheria za nchi yetu. Lakini jambo lingine, Tumeona ndugu Pambalu amemtaka Mheshimiwa Rais na amezungumza kabisa kwamba tunamtaka rais. Hakuna mtu anayeweza kumtaka rais katika nchi hii. Rais yuko pale kwa mujibu wa sheria, yuko pale kwa mujibu wa katiba, na yeye anafanya kazi kwa miongozo ambayo ipo kwa mujibu wa katiba. Sasa anapotokea kijana mdogo kama Pambalu anakwenda anasema anamtaka rais, yeye ni nani wa kumtaka rais? Rais ni mamlaka, na rais katika swala hilo la katiba amesema apewe muda afanye kazi ya kuleta maendeleo, na Mheshimiwa Rais ana kazi kubwa ya kufanya katika nchi hii. Nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wanajua kwamba Mheshimiwa Rais bado anaendelea kutoa elimu bila malipo kwa watoto wa maskini nchi nzima ambao hawalipi ada, takriban milioni 28 kila mwezi zinatolewa. Lakini rais huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatekeleza miradi ya maendeleo. Tuna ujenzi mkubwa wa reli ya kisasa ile Standard Gauge Railway, mradi wa trilioni 7 na bilioni 200 ambao bado unaendelea na unahitaji ukamilike. Lakini sambamba na hilo, tumeona bado serikali inaendelea kuimarisha huduma za afya, inajenga hospitali za wilaya, imejenga vituo vya afya, inajenga zahanati, imeboresha huduma na pia kuongeza upatikanaji wa dawa. Kazi hii yote anaifanya ni rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini bado tumeona tuna ujenzi wa mradi mkubwa wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, mradi ambao unagharimu zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500, kwamba mradi ule utakapokamilika manufaa yatakuwa kwa Watanzania. Kwanza, gharama za umeme zitashuka, lakini uchumi utakuwa kwa sababu bidhaa mbalimbali zitazalishwa nchini na uchumi wa viwanda utakwenda kuimarika kwa sababu umeme utakuwa nao wa uhakika. Hizi kazi zote Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anazifanya. Lakini ukiachana na hayo, bado tumeona kuna ununuzi wa ndege kukuza sekta ya usafirishaji ili kuongeza watalii na kuongeza pato la taifa. Na wiki iliyopita serikali imeleta ndege mpya ambayo ni Bombardier Q400. Sasa haya yote Mheshimiwa Rais anayafanya, lengo ni kukuza uchumi, lengo ni kuleta maendeleo kwa Watanzania. Sasa amesema aachwe afanye kwanza kazi. Wao wanamtaka rais na kumshinikiza rais. Rais ana wajibu wa kutimiza au kutumikia yale malengo mapana yenye maslahi kwa Watanzania wote na sio hoja ya mtu mmoja mmoja. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulisema, tumeona kwamba wamezungumza kuhusiana na tuhuma za ndugu MBOWE kwamba MBOWE anaonewa. Sasa yeye unaweza ukajiuliza yeye anazungumza kama nani na amethibitisha vipi kwamba MBOWE anaonea? Mimi nadhani viache vyombo vya usalama viweze kudili na hayo mambo, kwa sababu ndivyo vilivyopewa kwa mujibu wa sheria kushughulika na masuala yote ya kiusalama. Lakini wameenda mbali zaidi, wanatweza jeshi letu la polisi la Watanzania, wanadhalilisha mamlaka zetu za vyombo vya ulinzi na usalama, jambo ambalo halikubaliki. Wanahabari mko hapa, tumesimama hapa, yeye amezungumza pale Dar es Salaam, amezungumza kwa sababu nchi hii ina usalama, nchi hii ina amani, nchi hii haina uvurugu yoyote. Na hiyo kazi ya kulinda hiyo amani inafanywa na nani? Na jeshi la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Leo anapotokea akavibeza, akavidhalilisha, akavitweza utu wao, huku ni kukosa heshima kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo nimtake ndugu Pambalu kwamba anapozungumza apime hoja zake kabla ya kuzungumza, lakini vitu anavyovizungumza awe anazungumza vitu ambavyo vina logic. Huwezi kushutumu jeshi ambalo linakulinda, wao vyombo vya ulinzi hawalali, wakati Pambalu amelala na ndugu zake ndani na anaamka akiwa salama. Lakini leo hii anavitukana, anavidhalilisha, anamdhalilisha IGP na kadhalika. Huu sio utamaduni wa Kitanzania. Kwa hiyo tumtake aombe radhi na aweze kuliheshimu jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi katika nchi hii limepewa dhamana la kulinda raia na mali zake, na kazi yake inayofanyika ni kazi iliyotukuka, kazi ambayo inagusa maslahi ya Watanzania wote. Kwa Watanzania tuna wajibu wa kupuuza hoja za Pambalu, tuna wajibu wa kuendelea kufanya kazi na kuheshimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.